1957 kiliundwa chama cha Afro Shirazi Party kwa madhumuni ya kugombania uhuru wa visiwani Unguja na Pemba. Uhuru wenyewe, wananchi wa visiwa hivyo wajitawale wenyewe, wapate serikali chini ya mamlaka yao wenyewe.
Kusherehekea na kuadhimisha kutimia miaka 58 tangu wananchi wa Zanzibar tulipojikomboa na kuondokana na unyonge wa kutawaliwa kwa miongo kadhaa. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar ni mwanzo wa safari ya maendeleo kwa wananchi wa Zanzibar kwa kupata mamlaka ya kujiamulia wenyewe mambo yetu ya msingi kwa mustakabali wa maisha yetu. Ni dhahiri kuwa mafanikio tuliyoyapata katika sekta mbalimbali kwa kipindi cha miaka 58 yametokana na uongozi thabiti wa waasisi wa taifa letu na viongozi wote wa awamu za uongozi zilizotangulia.
Karibu katika ulimwengu mwingine tena. Leo katika historia, Tanzania na visiwa vya Zanzibar leo hii vinakumbuka miaka 58 iliyopita ya mapinduzi matukufu, ambapo tarehe 12 Januari ya mwaka wa 1964 mapinduzi hayo yalileta faraja kwa wanyonge na Waafrika visiwani Zanzibar. Mapinduzi hayo pia yanamtaja hayati Sheikh Abeid Amani Karume ambaye alikuwa kiongozi wa chama cha Afro Shirazi Party, kati ya watu ambaye alihakikisha watu hao wanapata faraja na kuyapata yale yote ya msingi visiwani humo. Mapinduzi hayo matukufu yaliuondoa kabisa utawala wa kisultani visiwani humo ambayo yalitokea mwaka 1964 na kupelekea kupinduliwa kwa sultani wa Zanzibar na serikali yake na hasa Waarabu na wana mapinduzi wa ndani wa Kiafrika. Zanzibar ilikuwa ni nchi yenye makabila tofauti na yenye visiwa kadhaa vilivyomo kwenye mwambao mwa mashariki mwa iliyokuwa Tanganyika wakati huo, na ikapewa uhuru wake na Mwingereza mnamo mwaka wa 1963. Mapinduzi ya Zanzibar yaliyotokea mnamo mwaka wa 1964 ili kumuondoa madarakani sultani wa Zanzibar na serikali yake iliyoundwa hasa ya Waarabu na hatimaye kuweka uongozi mikononi mwa Waafrika ambao ndio wengi visiwani humo, ambao inaelezwa kuwa ni zaidi ya watu 230,000 hivi kwenye bahari ya Hindi karibu na pwani ya iliyokuwa Tanganyika, na kuleta amani, faraja na utulivu, kwani mambo mengi ambayo Waafrika hao wamekuwa wakiyapigania waliyapata baada ya mapinduzi hayo. Usultani wa Zanzibar ulikuwa umepewa na Uingereza uhuru wake mnamo mwaka wa 1963, lakini kabla ya hapo Waarabu walikuwa wamefaulu kudumisha katika mfululizo wa chaguzi utawala waliokuwa nao tangu zamani ya Zanzibar kuwa chini ya usultani wa Oman. Katika mfululizo wa chaguzi za wabunge kabla ya uhuru, Waarabu walio wachache walifanikiwa kushika madaraka walioyarithi visiwani humo. Lakini hapa si vibaya nikakukumbusha kuwa Zanzibar na iliyokuwa Tanganyika wakati huo ziliungana na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 26 Aprili ya mwaka 1964, huku uhuru wa Zanzibar na ukielezwa kuwa ulipatikana tarehe 10 Desemba ya mwaka wa 1963. Kiongozi huyu wa chama cha ASP hayati Sheikh Abeid Amani Karume akawa rais wa mwanzo wa nchi hiyo na wanachama wa Umma Party walipewa nafasi serikalini. Zanzibar inaundwa na visiwa viwili vya Unguja na Pemba, huku zaidi ya asilimia 95 ya wakazi wake wakiwa ni Waislamu. Katika jitihada zake mbalimbali za kuwaletea wananchi maendeleo, hayati Karume alifanikisha mambo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na kuinua hali za wananchi wa hali ya chini, kupata huduma muhimu kama vile elimu bora, huduma za afya, makazi na mambo mengineyo. Jambo hili hakika liliwagusa wengi na kupelekea kuunga mkono jitihada za kumuondoa Sultan na kuleta utawala wenye usawa na kupata haki zote za msingi. Lakini pia hayati Karume alifanikisha kwa namna moja na ya kipekee majadiliano ya kuunganisha Zanzibar na iliyokuwa Tanganyika wakati huo na hatimaye kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pembezoni mwa hilo, vyombo vya habari vya wakati huo navyo vilitafsiri kuwa muungano huo ulikuwa ni juhudi za kuzuia ukomunisti kugeuza Zanzibar, lakini mapinduzi hayo yalikomesha miaka 200 ya utawala wa Waarabu visiwani humo na hata kupelekea taifa hilo kuadhimisha kila mwaka kama sikukuu ya taifa kukumbuka namna ambavyo tukio hilo lilivyomkomboa mnyonge wakati huo. Kuna mengi ya kuyasimulia katika siku kama ya leo, lakini leo katika historia ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla inaadhimisha miaka 58 ya mapinduzi matukufu Januari 12 ya mwaka wa 1964 yakiongozwa na aliyekuwa rais wa mwanzo wa taifa hilo hayati Sheikh Abeid Amani Karume, kiongozi wa chama cha Afro Shirazi Party.